Sio mara mbili. Kwa sasa hivi wamekuwa ni wanabondi, naweza nikasema kwenye baadhi ya biashara, lakini pia kwenye matukio kama hivi. Tuko na Juma, tuko na Masha. Juma, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Shwari kabisa.
Harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Katika kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la ndoa. Maneno yalikuwa mengi na mtu ambaye aliposti ni Mashalove. Akawa anasema bwana, leo kuna Kigoma kwa Juma, kuoa mmeoa jana sijui, alafu yani adhif tayari umeshakuwa umeingia kwenye ndoa. Unalizungumziaje hili kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndoa ni jambo la heri, eh? Alafu kama kijana umri wangu unaruhusu, riziki napata, kwa nini nisihalalishe?
Okay.
Na dini yangu inaruhusu kufanya hivyo.
Okay.
So tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Inshallah kunapojaliwa kesho ama kesho kutwa tunaenda kufunga. Kwa hiyo kuhalalisha ilikuwa lazima.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo hii kwa Juma ni ndoa yake ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Eh.
Juma.
Eh.
Sawa. Twende kwenye hili pia. Na kuna baadhi ya watu wameichukulia vibaya swala la Esma na mumewe kusema wameapa kiapo na viapo vya ndoa na kusema oh, sisi hatuwezi kuachana kwa sababu yule sio babako na sio mamako.
Okay.
Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Kidini dini haina kiapo.
Yeah, that's true.
Unaelewa vizuri, ila kidunia na kuimarisha kuogopeshana kwenye mapenzi, hiyo ni kawaida, kwa sababu hata ukiangalia wazee wetu huko nyuma, historia inakwambia walishawahi kufanya viapo vya mapenzi, viapo vya mapenzi, sio viapo vya ndoa.
Yeah, that's
Kwa hiyo wao katika hali ya kuinogesha, wao wamechukua mashafu, na mashafu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kitabu cha kuchezea.
Mwenyezi Mungu.
Ina maana kila mtu alishika na kuhapa vile ambavyo yeye amehapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuwatakie heri katika ni jambo la heri wamefanya, kwa sababu watu wanapofunga pingu za maisha hatutarajii waachane, kwa sababu wakipeana taraka ardhi na mbingu zinatetemeka.
Lakini pia unatakiwa uambie Juma, hiyo ni ndoa yake ya mwisho pia Esma. Hawezi wala hiyo ni ndoa yake ya mwisho.
Hilo ni hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua adumu katika ndoa yake hii hapa, kwa sababu hatutarajii kuona kile ambacho kimetokea hapo nyuma kitokee tena.
Inshallah, inshallah.
Tukumbuke Wema na Diamond pia waliweka yamini, walishaendaga Coco Beach wakatoboana vidole, kila mtu akanyonya damu ya mwenzie, wakachanganya damu na bado wakaachana.
Wakatoboana vidole, wakachanganya damu.
Kwa hiyo hizo ni propaganda za mapenzi, lakini ndoa hainaga kiapo, ni Mwenyezi Mungu tu kuamua.
Okay. Okay. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kutokana na ameshatimiza ndoa nne na hii ni ya tano. Ni ngumu unajua mtu kama huyo kutulia kwenye ndoa kwa mujibu wa wao sasa.
Okay. Kila kitu kina wakati wake.
That's
Hamwezi jua, labda huko kote alipopita alikuwa hajapata mwanaume ambaye atadumu naye wa kufa na kuzikana.
yeah, that's
Kila binadamu ana tabia yake na kila binadamu anakuja kwa malengo yake na nia yake. Labda huyu ndio mbora wake Mwenyezi Mungu kampa, kwa sababu alikuwa na haki ya kusema mimi sitaki tena kuolewa kwa sababu naiaibisha familia, lakini mpaka kakubali, na maana ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
that's
Hatuwezi jua, tumuombee heri, labda huyu ndio watazikana wote pamoja.
Sawa. Speaking of that, pia umemzungumzia Wema na Diamond.
Alright.
Kuna kitu ambacho tumekiona kwenye mtandao wa kijamii kina trend, Wema akiwa anatoa machozi. Lakini kwa za chini ambazo tumezipata kwamba Whozu amempiga.
Okay.
Tuanzie hapa. Kuna kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu wewe ni familia, we know that.
Ni kweli Whozu jana walikuwa birthday ya Whozu tunafahamu, na siku ya jana nilikuwa na Wema saluni.
Oh yeah, it was yesterday.
Wema alikuwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya kufanya photoshoot na Whozu, lakini katika hali sitofahamu, wivu wa mapenzi hapa na hapa,
Alikuwa anaenda kwa ajili ya kwenda kufanya nani ile nini ile surprise ya
nini ilikuwa surprise, alikuwa anamfanyia Whozu surprise yes. Kwa hiyo katika hali ya kushikashika message, unaona msishike simu za wenzenu, za wapenzi wenu.
Okay.
Kuna marafiki wa kike watu wanataniana. Kwa hiyo alivyoona vile Wema na alafu alikuwa na mood zake tofauti kidogo, basi wakazinguana, na mwisho wa siku Whozu kajikuta anapiga picha mwenyewe.
Ni kweli kwamba Whozu amenyanyua mkono wake na kumpiga Madam Wema?
Si unaona jicho la Wema pale limenani.
No comment.
Eh?
Hatujajua kama labda usije kama mtu